Kutoka Arusha tuelekee mkoani Mtwara ambapo vikundi mbalimbali vya ujasiriamali vya akina mama na vijana wilayani Tandahimba wameishukuru halmashauri ya wilaya hiyo kwa kuwajengea kiwanda cha kubangua korosho. Wakizungumza wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani humo, wajasiriamali hao wameshukuru pia kwa kupatiwa mikopo ya kununulia pikipiki za kubebea mizigo maarufu kama guta ili kuwarahisishia kusafirisha mazao yao. Martina Ngulumbi anaripoti.
Wakizungumza mara baada ya kutembelewa na Mwenge wa Uhuru, vijana hao wamesema shughuli yao kubwa ni kubeba mizigo, hivyo kupatiwa usafiri aina ya guta kutarahisisha utendaji kazi wao, kwa kuwa hapo awali walikuwa wanasafirisha mizigo kwa kubeba kichwani.
Kabla kwamba tujapata hii chombo tulikuwa tunachukua mizigo kupitia yani kichwani tu tunabeba kwenye viroba kwenye nini nini. Maana kwamba sasa hivi serikali kidogo tunaipongeza na tunashukuru kwamba kutupatia kitendea kazi ambacho ni rahisi, kwamba kidogo tutakuwa tunajikwamua kutoka mazingira fulani kuelekea katika mazingira fulani katika uchukuaji wa mizigo yetu yani.
Vijana ambao wapo vijiweni ambao hawataki kujishughulisha, ninachowaambia kwamba wapende kujishirikisha ili wajikwamue na mazingira yale ambayo waliopo sasa, ili wapande hatua iliyokuwepo. Kwa sababu sasa hivi sisi ndani ya kikundi chetu tumebahatika kupata toyo sasa hivi baada ya kupata mkopo na halmashauri.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana kuhusu usafiri kwa sababu tuko kwenye mazao ya korosho, tulikuwa tunapata shida sana usafiri, lakini waheshimiwa tunawashukuru, wamekuja wametukomboa hapa, tumepata toyo na leo tunakabidhiwa toyo hii, tunashukuru sana.
Kwa upande wao wajasiriamali akina mama wa kubangua korosho nao wametoa shukrani zao kwa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba kwa kuwajengea kiwanda cha kubangua korosho, huku kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amuru Hamad Amuru amewapongeza akina mama hao na kusema wanaenda sambamba na kauli mbiu ya Rais Dr. John Magufuli ya Tanzania ya viwanda.
Fedha hizi za kiasi cha shilingi 30 milioni zimetolewa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kubangulia korosho litakalotumiwa na vikundi vya wajasiriamali wadogo wadogo wanaobangua korosho. Lengo kuu la kuwakusanya wanavikundi hawa ni kuboresha shughuli ya ubanguaji na kuongeza uzalishaji kwa kutumia teknolojia rahisi ya ubanguaji na ufungashaji wa korosho.
Lakini sasa kwa kuwa wametufanyia mambo kama haya, ndio tunaona vizuri, tunaona mtuendeleze vizuri na sisi ambao tupate kuwa hali mzuri kama wenzetu.
Hizi steji ambazo mmezipita hapa ni steji zote za kitaalamu na sio kazi bure. Naamini nyinyi mnauelewa mzuri wa kufanya hii shughuli na mpaka mkaja sasa mkapata bidhaa yenye thamani. Nimependa sana packing yenu ya korosho. Jinsi inavyoonekana mheshimiwa, hii hata mtalii atanunua, atanunua na atakwenda nayo mbali. Akifika huko akisoma tu Amani Cashew Group wapi Tandahimba Mtwara.
Jumla ya vikundi 6 vya vijana kutoka kata mbalimbali za wilaya ya Tandahimba wamepatiwa maguta hayo. Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.